Kufikisha sehemu husika, tunaomba mtusaidie sana.
Tuambie shida ni nini?
Watu tunapata changamoto makazini tulipoajiriwa. Mimi nimefika hapa tangu saa 12:30 mpaka sasa hivi sijapata usafiri.
Ndio. Pole sana.
Naenda Kariakoo na nimeajiriwa kwenye duka la Mchina. Mimi naenda kumweleza nini sasa hivi bosi? Saa 1.
Na hii imekuwa ni swala la kila siku.
Sawa bwana.
Ndio.
Hili swala mtambuka kila siku. Gari liko moja linaoenda Kariakoo mpaka liende Kariakoo lirudi ndio lituchukue tena.
Aise, shida ni poleni sana.
Huu utaratibu huu sisi tutaishi hivi mpaka lini?
Okay. Kwa hiyo
Sawa, kwa hiyo kama sehemu husika tufikishieni.
ndio.
Kama wameshindwa kuendesha huu mradi, waage watu wengine waendesha, sisi tupate usafiri kwa wepesi. Hivi tunapata tabu.
Okay. Ndio.
Sio siri, tunakanyagana na wamama humu. Sometimes wanaume tunakuasa tuna roho mbaya, inabidi tuwafinye hata wadada ili tupite tuwai kwenye ajira za watu.
Poleni sana.
Sasa kama nyinyi mmefika hapa kwa ajili ya kuturekodi tu na kutufikishia hizi kero kwa sehemu husika, tunaomba zifike kweli na lifanyiwe kazi. Tunapata tabu. Huu mradi upo kwa ajili ya mimi abiria na msafirishaji.
Nashukuru. Kwa hiyo okay.
Msafirishaji ndio anatakiwa awe na change, lakini msafirishaji change hana, ananiambia mimi ndio nije na change.
Ndio. Okay.
Usipokuja na change kamili, kwa maana wewe unagewa.
Ndio. Sawa.
Wewe angalia.
Ndio hiyo gari zinapita.
Huu ndio upandaji wetu.
Aise, angalia hii hatari.
Haya ndio mateso tunayopitia sisi watu hapa Kimara.
Okay. Kimara, poleni sana mama. Angalia. Aise.
Kaka, usituharibie kazi. Usituharibie kazi kaka.
Pole sana.
Usituharibie kazi bwana. Wewe kaa mbali kaka. Sisi tunafanya kazi yetu. Sisi tunafanya kazi yetu. Usituharibie kazi. Usituharibie kazi.
Tulia basi, ongea na huyu kiongozi wenu.
Kiongozi usimsogelee. Kwanza usimsogelee. Ongelea hapo hapo. Usimsogelee kiongozi.
Sisi wa Tanzania, si ndio
Ongea hapo hapo.
Yeah.
tupige si wa Tanzania sasa.
Ndio.
Kiongozi.
Tupige si wa Tanzania sasa.
Wamekuambia, wamekuagiza kwamba nisiendelee na shughuli zangu eh. Mimi sina maelekezo. Sikiliza. Hatuna maelekezo kwamba ukifika stendi unatakiwa umuone mkubwa yeyote. Tumeelewana vizuri? Nikitaka kupata, sikiliza, nikitaka kupata maelezo ya viongozi nitaenda kuwaona. Sikiliza.
Kuja unafanya tayari.
Nitakwenda kuwaona viongozi.
Kama hapa kungekuwa na uongozi, kama nisikilize.
Hii ni fujo. Hii ni fujo tayari.
Huyo nani tena? Huyo ni nani?
Huyu nani?
Kafanyaje?
Tuwe naekea sifa mbaya kama nakutaka kufanyia Hapana.
Kafanya nini?
Mimi simfanyii fujo.
Huyo.
Huyo unaona mimi ni fujo.
Unasemaje?
Kama unaona.
Akifika abiria hapa anatakiwa aanze.